Mbunge wa jimbo la Mtambile Mheshimiwa Seif Salum Seif amesema hayo katika hafla ya kukabidhi majiko ya gesi kwa wananchi 200 jimboni kwake, hafla iliyofanyika katika banda la kununulia karafuu liliyopo Mtambile.
Na sasa hivi jamani, mnaliona joto la dunia lilivyo. Hii inatokana na uharibifu wa mazingira yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitahidini wananchi, tutunzeni mazingira ili hii tabia yetu tuliyoizoea ya mazingira mazuri ibaki kuwa salama. Ile nature yetu ambayo tumeizoea ibaki kuwa salama. Kwa hiyo ndio tukaamua kutoa mitungi hii, watu waanze kujiunga polepole, ili tuko kunakwendea hakuna tena utumiaji wa kuni na mkaa, na sisi wenyewe tutasalimisha pia kuikata miti ovyo ovyo. Na sasa hivi kwa jimbo letu la Mtambile, basi tuwekeni mazingira mazuri, tushirikiane tuweze kuirejesha ile miti ambayo tuliikata zamani.
Mara baada ya kukabidhiwa majiko hayo, masheha na madiwani wamewataka wanufaika wa msaada huo kutumia kwa kuzingatia malengo yaliyokusudiwa.
Natoa ujumbe kwa wananchi kwamba tupokee vifaa hivi. Nia na madhumuni ni kupunguza uharibifu wa mazingira kwa ukataji wa kuni, mikoko, miti kiholela.
Kwa kweli tumepata faraja, na yeye tunamshukuru Allah ajaze kila la kheri kwa kutupa zawadi hizi zikatufanikisha mwezi huu wa Ramadhani.
Nao baadhi ya wananchi walionufaika na majiko hayo wamemshukuru mbunge huyo kwa kuendelea kuwathamini wananchi wake na kuwapunguzia matumizi ya kuni hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotarajiwa kuingia hivi karibuni.
Kwa kutuletea zawadi hii ya majiko, nashukuru sana. Asilete majiko, tunalete kila kitu tunachohitaji sisi, hasa sie wanawake. Na pia akatuletea majiko haya kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu.
Mazingira yanachafuka sana, lakini tunapotumia magesi haya inakuwa tutapungua uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo
Na wanasihi wazee wenzangu, ndugu zangu na wananchi kwa jumla, tujaribuni kutumia nishati hii ili tuweke katika mazingira yetu salama, na tujaribuni sana kuepuka kuchafua mazingira.
Waambia wananchi wote tuwe kitu kimoja. Tutakapokuwa na kitu kimoja, basi maendeleo yatapatikana.
Wenzangu kwamba tupunguze uharibifu wa mazingira, na serikali yetu inatuangalia kwa misaada kama hii ili kwamba tuinusuru misitu yetu.
Nikiripoti kutoka hapa jimbo la Mtambile ni Joha Shaban.